Roho Mtakatifu, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Asante kwa ajili ya muda huu na wakati huu ambao ninaenda kumaliza hii semina ya vita ya hatima. Pokea sifa, pokea utukufu, maana unastahili. Ukafundisha watoto wako katika hekima na maarifa, ukaflow kwenye moment yako sawasawa ile uliyoikusudia, katika jina la Yesu. Ninashuka naye Mungu kaongezeke kwa mwanangu huyu. Amen. Basi hatima ni kile alichowekewa mtu na Mungu. Hatima ni kile alichowekewa mtu na Mungu na kikatoka ndani ya maisha. Kikatoka ndani ya maisha. Hiyo ndio hatima. Nikasema kwamba ukitaka unielewe vizuri, ondoa swala la mipango. Mipango si hatima. Mipango napanga wewe, ila kuna kitu kilichoanza hata kabla ya mipango. Nikasema ondoa habari ya maono, kwa sababu maono unaona wewe lakini kuna kitu kilichoanza kabla ya maono. Nikasema ondoa habari ya matarajio na makusudio, hayo ni yako wewe, lakini kuna kile kilichoanza hata kabla ya matarajio, hata kabla ya makusudio. Nikasema unatakiwa vipruni, ukivipruni kile kinachobakia ndo kinaitwa hatima. Yaani hatima ni kile ambacho mtu amewekewa na Mungu na kikatoka katika maisha. Yaani mlango mwingine wa kufungua kile ambacho mtu kaekewa ni maisha. Yaani mlango wa kuingilia kwenye hatima ni maisha. Maisha yamepewa quality au yamepewa qualifications kwa ajili ya kuelezea hatima. Kwa hiyo nikitaka kufahamu wewe una hatima gani, ninaangalia maisha yako yanatoa nini. Kile kinachotoka kwenye maisha yako ndicho kile cha hatima yako. Nikasema kitu hiki ya kwamba watu wengi sana wameibiwa haki za hatima. Wameibiwa haki za hatima. Nikasema wameibiwa kwa namna gani? Wameibiwa kwa namna ya kusaulishwa jinsi ya kuzidrive. Wanatumia miili yao kudrive hatima badala ya kutumia roho kudrive hatima. Lakini pia nikasema hatima haipingwi, ila kinachopigwa vita ni mwili, kwa sababu mwili ni mgeni wa hatima na roho ni mwenyeji wa hatima. Mwili ni mgeni wa hatima, roho ni mwenyeji wa hatima. Kwa nini? Kwa sababu hatima ni roho. Kile ulichowekewa na Mungu hakikuwekwa kwenye mwili. Kile ulichowekewa na Mungu kiliwekwa kwenye roho. Kwa sababu kiliwekwa kwenye roho, tunasema iko kilichowekwa na Mungu ndani yako ni roho. Na kwa sababu kimewekwa ndani yako ni roho, na wewe ni roho. Kwa hiyo roho utambua roho, roho fahamu roho. Kwa hiyo roho huelewa roho. Kwa sehemu nyingine hatima na roho hufahamiana. Kwa hiyo hatima ina uwenyeji na roho, na roho ina uwenyeji na hatima. Lakini mwili ni mgeni. Mwili hautambui kitu juu ya hatima, kwa sababu si mwili uliofuata roho, ni roho uliofuata mwili. Sema si mwili.
Si mwili.
Sema si mwili.
Si mwili.
Sema kama aliye hai. Sema si mwili.
Si mwili.
Uliofuata roho.
Uliofuata roho.
Ni roho iliyofuata mwili.
Ni roho Iliyofuata mwili.
Ndivyo ilivyo kwenye process ya hatima. Si mwili unafuata hatima. Ni hatima inafuata mwili. Kwa nini? Kwa sababu hatima ni roho. Karabasakata. Nikasema kati ya mtu na hatima, kilichoanza si mtu, I mean si mwili, kilichoanza ni nini? Ni hatima. Nikasema why kimeanza hatima?
Nikasema kimeanza hatima kwa sababu hatima ni roho, na kwa sababu hatima ni roho na roho ndio hufuata mwili, maanake kuna sehemu roho inatoka, kuna somewhere huko roho ina move kuja kwenye mwili. Hey, kuna somewhere huko ambapo hatima ukaaga humove kuja kwenye mwili. Basi pale ambapo imemove kutoka huko na ikaja kwenye mwili, ndio tunasema sasa hapa hatima imewekwa kwenye mwili. Lakini kumbuka umchakato wote wa kumove hatima kutoka huko somewhere kuja huko kwenye mwili, mwili hautambui kitu, maana mwili upo unconsciousness, haujielewi, haujitambui, mwili upo upo. Kinachotia thamani mwili ni roho. Sema kinachotia thamani mwili ni roho. Sema kinachotia thamani mwili ni roho.
Kinachotia thamani mwili ni roho.
Yeah. Kwa hiyo hatima ikakaa kwenye mwili ambao hauelewi juu ya hatima. Kwa hiyo hatima ikakaa kwenye mwili ambao hauelewi juu ya hatima, lakini hiyo hatima ikakaa kwenye roho ambayo inajua hatima. Kwa hiyo ili uweze kuona faida kubwa ya hatima, ni lazima ujirudi katika roho, sio ujirudi katika mwili. Yani, ili uweze kuendesha hatima unatakiwa uiendeshe, uidrive katika roho na utakiwe kuidrive katika mwili. Sasa pale ambapo mtu ana force hatima yake aidrive katika mwili, hawezi kuona njia wala, kwa sababu mwili una njia yake, alafu roho ina njia yake. Ndio maana imeandikwa, mawazo yangu si sawa na mawazo yenu, na njia zangu hey, tofauti na njia zenu. Amen. Si sawa na njia zenu. Maana yake kuna njia zilizo zake, alafu kuna njia zilizo zetu. Kuna mawazo yaliyo yake, kuna mawazo yaliyo yetu. Amen. Kwa hiyo hatima tunayo, lakini ili uweze kuidrive hii hatima, hatima ina njia. Amen. Mwili ina njia, roho nayo ina njia. Sasa pale ambapo hatima inapishana njia na mwili wako, ndio tunasema ruga gongana kati ya mwili na hatima. Nikasema kwamba hata Yesu mwenyewe alisema kitu hiki, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mwili huo, mwili unataka uepuke, mwili unataka uepuke, maana njia ya mwili ulikuwa ni kuepuka, lakini ile hatima iliyo ndani ya mwili ilikuwa ni msalaba. Akasema hivi, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini Yesu akajirudi kwenye roho tena, akasema hivi, walakini si kama mimi nitakavyo, kama wewe utakavyo. Nikasema kitu hiki, why Bible imeandikwa kama wewe utakavyo? Huyo wewe ni nani? Wewe ni Mungu. Amen. Huyo Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kwa hiyo hapo Yesu alirudi kwenye nini? Kwenye roho. Ndio maana ile hatima akaweza kuidrive vizuri, maana kuidrive, kuiendesha katika mwili. Sasa ili uweze kuona matokeo makubwa katika kile ambacho umewekewa na Mungu aliye hai ndani yako, ni lazima ukidrive katika roho. Moja. Mbili, ni lazima ukidrive katika zile njia zake. Parabasia. Mwili una njia. Ukitaka kuamini mwili una njia, ukutane na changamoto. Labda kama ukuwahi kukutana na changamoto ngumu. Lakini kama uliwahi kukutana na changamoto ngumu, kama uliwahi kukutana na tatizo gumu, kama uliwahi kukutana na jaribu gumu, mwili kuna kipindi una panic. Mwili kuna kipindi unataka shortcut. Mwili kuna kipindi unataka iwe ghafla tu pu. Mwili kuna kipindi mwili unatakaga tu njia fulani, yani iwe hivi mwili. Hiyo ni njia ya mwili. Alafu unashangaa katika hiyo njia unaweza ukaomba. Nikasema unaweza ukafunga. Nikasema unaweza ukafanya mambo mengi. Lakini kama Mungu anajua hii ni hatima, na jibu lako alipo kwenye njia ya mwili wako, ipo kwenye njia ya hatima yako, hiyo ni lugha gongana. Hapo utakaa sana. Sasa ili umuone Mungu katika situation ambayo mwili umefika, unataka njia na mwili ukatoa njia. Ndio maana imeandikwa, kuna njia ionekanayo kuwa sawa, yaani ukiitazama hivi Unaiona hii ni sawa, lakini mwisho wake ndio kuna hiyo mauti. Unanielewa vizuri? Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni hii: kila mwili una njia yake. Sema kila mwili una njia yake. Ukikutana na tatizo, mwili huibua njia. Tena akili zako muda mwingine zinafikiria hata hiki ni bora, hata hiki ni bora, bora nifanye hivi na vile. Mwili una tabia ya kujiokoa, kujitetea, kujionea huruma. Amen. Katika hali ambayo unapitia ndo njia nini ya mwili. Ndio maana mwili wa Yesu ulikataa. Yesu mwenyewe akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa sehemu nyingine hii alitumia hekima. Kwa sehemu nyingine alitakiwa aseme hivi, mimi siwezi kuliendesha hili jambo tena, siwezi kufia msalaba. Hiyo ndio lugha nyepesi. Lakini kihekima akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwani iko kikombe ni nini? Si ni msalaba? Kwa lugha nyepesi ilikuwa ni kwamba haitakiwa aseme ikiwezekana Bwana, mimi basi masuala msalaba basi, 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 basi. Ndio mwili utakiwa useme hivyo. Amen. Lakini Yesu akajirudi katika roho akasema walakini, emsema walakini, si kama mimi nitakavyo, kama wewe utakavyo. Nikasema hivi ya kwamba unapofika katika mazingira ambayo umeomba sana, uone solution, umefunga na kufanya vingi, uone solution, huenda mambo yote uliyoyafanya uliyafanya katika njia ya mwili. Sasa unatakiwa uhamie kwenye njia ya roho. Umwambie Mungu, isiwe kama katika njia yangu hii, nataka unijibu katika njia yako. Kuna lile jibu linalotembeaga kwenye njia ya hatima, kwenye kile kilichowekwa tangu asili na Mungu aliye hai. Mungu, sio tu kwamba mimi ninataka jibu, lakini jibu langu ninalolitaka, ninataka liwe jibu la hatima, liflow kwenye ile hatima, kwenye kile ulichoniwekea tangu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapojirudi kwenye njia ya hatima yake, ni lazima Mungu amuonekanie. Mtu anapojirudi kwenye njia ya hatima yake, ni lazima Mungu atokee. Mtu anapojirudi kwenye njia ya hatima yake, ni lazima solution ije. Lakini solution nyingi zimepigwa kwa sababu moja, kwa sababu mtu ameziruhusu njia za mwili wake kuwa juu sana kuliko Mungu. Yaani hata Mungu akikupima anaweza akaona hata pasipo yeye wewe unaweza ukaishi. Hiyo ni hatari sana. Unapofikia mazingira ambayo hata bila yeye wewe unaweza ukaishi, hii ni hatari sana. Na huwezi ukasema Mungu, hata bila wewe mimi naweza kuishi. Hauwezi ukasema hivyo, lakini kwa matendo yako, kwa maneno yako na kwa kuishi kwako kunaongea, hata pasipo wewe mimi naweza kuishi. Kwa sababu Mungu wake kila siku anatupeleka kwenye vipimo vyake. Ndio maana maandiko, unichunguze, unichunguze, unichunguze. Maana Mungu kila siku anatufanyia uchunguzi. Uchunguzi wa mawazo, kipi kilichojaa kwenye mawazo? Uchunguzi wa akili, kipi kilichojaa kwenye akili? Uchunguzi wa moyo, kipi kilichojaa kwenye moyo? Nikasema kitu hiki, watu wengi wakipitia kwenye majaribu na mambo mazito wanaathirika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza ni moyo. Eneo la kwanza ni moyo. Ndio maana imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hiyo watu wengi wakipitia majaribu, moyo upigwa, moyo unapungua upendo, ile kasi ya mwanzo inapungua. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu hajakiona. Ile imani ya mwanzo inatoweka, anabakia kuishi tu, ngoja tu niende. Lakini ile nafasi ya Mungu ndani ya moyo wake ame reposition. Amen. Ameilocate tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo akamtoa Mungu from one position, akampeleka kwenye eneo lingine, akampunguza. Kwa nini? Kwa sababu yupo kwenye kitu kinachoitwa pito. Ndio maana tuliposoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza, wana wa Israeli walipomsikia Goliati akisema, Biblia inasema hivi, mioyo yao ikazimia. Mioyo ikazimia. Why? Kwa nini? Kwa sababu kuna mapito kwa ajili ya kuzima moyo, kufanya moyo uzimike, moyo ushuke viwango, ushuke kwenye ile quality, kwenye ile namna ambayo Mungu anakutazamia. Ile namna ambayo Mungu anakutazamia na ile namna ambayo Mungu anakutegemea inaweza kushuka viwango, hata viwango kuelekea chini, kama tu moyo umepigwa. Na upendo wa mtu kwa Mungu unaweza ukashuka chini mpaka chini kama mtu tu amepigwa. Kufanya mema, hey, moyo ukipigwa kuna mema. Ndio maana akasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa sababu jambo la kwanza linaloanza kuathirika ambapo mtu yupo kwenye kitu kinachoitwa jaribu ni moyo. Lakini jambo la pili ni akili. Akili. Eneo la akili waga linaathirika mtu anapopitia kwenye tatizo, kwenye gumu, kwenye pito. Ndio maana imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Maanake lisipate jambo nafasi la kumhamisha ile nafasi Mungu kwenye akili. Maanake kila akili ina nafasi ya Mungu. Yaani Mungu anayo nafasi kwenye akili. Sasa kuna wakati Mungu asipojibu vile unavyotaka, kuna wakati Mungu asipojibu vile ulivyotegemea, kuna wakati Mungu asipojibu hivyo unavyoomba, unaweza ukashangaa umemhamisha Mungu kwenye ile position yako ya akili, ukamtoa kwenye kiwango kimoja ukamshusha chini. Akili, linda sana akili. Uhitaji kweli upo, kweli tunataka Mungu atutendee, lakini uhitaji hauwezi ukachukua nafasi ya Mungu. Sasa kumhamisha Mungu kwenye akili maana yake ni uhitaji kuchukua nafasi ya Mungu. Sema hivi, kumhamisha Mungu kwenye akili ni sawasawa na uhitaji kuchukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo uhitaji unachukua nafasi ya Mungu. Kwa nini unachukua nafasi ya Mungu uhitaji? Kwa sababu kwenye akili huyu mtu hata kama alikuwa anaomba, lakini uhitaji ulikuwa una nafasi kubwa kuliko Mungu. Ndio maana watu wengi wanaovurugika akili pale wapitapo kwenye magumu, tunasema sio tu wamevurugika akili pale wapitapo kwenye magumu. Uhitaji ulikuwa una nafasi kubwa kwenye akili yake kuliko Mungu aliye hai. Lakini watu ambao akili zao hazivurugiki, hata akipita kwenye maji mengi, hey, hata akipita kwenye moto, hey, watu hao ni wale watu ambao ni kweli ana uhitaji, lakini nafasi ya Mungu iko juu sana kuliko uhitaji wake. Amen. Nafasi ya Mungu inapokuwa juu sana kuliko uhitaji wako kwenye akili, akili inajaa Mungu. Hata kama hujaona hilo jibu la uhitaji wako, hutikisiki. Watu wengi wanapoanza kutikisika waingiapo kwenye majaribu ni pale ambapo uhitaji umechukua nafasi ya Mungu. Uhitaji umechukua nafasi kubwa kuliko Mungu. Alafu Mungu akapewa nafasi ndogo tu. Yeye muda wote tu anaona mimi jibu, mimi jibu, mimi jibu. Muda wote tu anaona mimi jibu, mimi jibu. Mungu amejaa kwenye, yani uhitaji umejaa kwenye akili, umejaa kwenye kuliko nafasi ya Mungu. Hey, ukijifunza kuhamisha kitu hiko kitakusaidia sana. Hebu hamisha kitu hiki. Akili ikajaage Mungu tu, alafu uhitaji ukachukua nafasi mchache. Utamwona Mungu kwa viwango vya tofauti. Narudia tena, akili, kwenye hii akili Mungu achukue nafasi kubwa sana, alafu uhitaji wako uchukue nafasi ndogo tu.
Utamwona Mungu kwa viwango vikubwa ambavyo hujawahi kumuona. Lakini watu wengi, trust me, hata kama watasema hey, mimi nafasi ya kwanza nimemweka Mungu kwenye akili yangu, hata kama akisema au hatasema hey, lakini kuna namna ambayo inatokea tu, tunajua huyu mtu huyu kwenye akili yake alijaza nini. Kilichojaa kwenye akili ndicho kinachoweza kuonekana pale mtu ambapo amepita kwenye majaribu sana, tunaona yeye kuna nini kilichopo hapa. Mungu aliye hai anatakiwa ajae kwenye akili. Huu ni usalama wa akili kama hutaki uvurugike kwenye majaribu. Kuna majaribu ya kuvuruga akili, kichwa kitakuwa kikikusumbua tu. Bwana asifiwe. Mambo mengi, msongo wa mawazo, kujaa kwenye akili yako kuliko uhitaji wako. Mungu anapojaa kwenye akili yako kuliko uhitaji wako, hey, huo ni usalama. Akili yako haiwezi kuvurugwa. Nimejifunza kutovurugwa akili. Narudia tena mwanangu, nimejifunza kutovurugwa akili. Hey, nimefundishwa na Bwana ndogo, alafu hauoni. Trust me, utavurugika akili. Jifunze kujipa raha mwenyewe. Asili ya kwanza kujipa raha mwenyewe ni kumjaza Mungu kwenye akili. Mungu yupo akilini mwangu, hata nilale, hata niamke, Mungu yupo akilini mwangu. Amen. Mungu yupo kwenye akili yangu, hata niwe kwenye magumu, niwe kwenye mazito, Mungu yupo hapa. Amen. Sema Mungu yupo akilini mwangu. Sema Mungu yupo akilini mwangu. Kuanzia leo sitabadilisha nafasi ya Mungu kwenye akili yangu. Mungu atajaa sana kwenye akili yangu kuliko uhitaji wangu, kwa jina la Yesu. Kitu cha tatu ni nguvu. Nguvu. Kitu cha tatu cha kuathirika mtu apitapo kwenye magumu, kwenye matatizo, kwenye kitu kinachoitwa majaribu. Siku zote. Lakini huko anasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Hey, kumbe kinachonipa nguvu kwa sababu kuna huyo Bwana. Maana ni furaha ya Bwana, sio tu furaha ya Bwana, yani kuna huyo Bwana. Amen. Sasa kuna majaribu ukipitia hata kinywa kinakuwa kizito. Huwezi kuongea. Unajikuta umekuwa bubu ghafla. Alafu umejikuta ile don't touch. Yaani sitaki hata kuongea nao. Na kama nyumbani ndo unajikuta kujifungia mlango tu, ukage mwenyewe. Na wewe ukashangaa hata simu ukabagua za kupokea. Kuna simu uzipokee, zingine unazipokea kabisa. Na unaweza ukashangaa kuna watu unaongea nao, wengine waongee nao kabisa. Kwa sababu ni jaribu. Jaribu limeshika kinywa, kinywa kizito. Kwa hiyo picha ya rohoni ya huyo mtu, kinywa chake kimemzidi uzito, anatembea hivi. Amen. Kinywa kimemzidi nini? Uzito. Hebu sema kwa jina la Yesu, kinywa changu hakitanizidi uzito. Sema kwa damu ya Yesu, kinywa changu hakitanizidi uzito. Haijalishi nitapitia mambo yapi, mimi ni mtu wa hatma. Kinywa changu hiki hakitanizidi uzito. Sasa moja, mbili, nguvu hata za kuomba zipo. Kuna jaribu kipitia hata nguvu za kuomba hamna. Kuna jaribu kipitia hata nguvu za kusoma neno hamna. Kuna jaribu kipitia hata nguvu za ibada hamna. Kuna jaribu kipitia hata juu ya Mungu unaona tu upo upo tu. Yaani basi. Kuna jaribu kipitia hata wewe unajidharau. Kuna jaribu ukipitia yani unajichukia kwanza. Yaani unajiona wa ovyo ovyo, upo upo tu, huna thamani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu. Nguvu zikiisha, mtu wa kwanza kumuua mtu ni mtu mwenyewe. Nguvu zikiisha, mtu wa kwanza kumuua mtu ni mtu mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo atajikatisha tamaa. Yeye mwenyewe ndo atajivunja moyo. Yeye mwenyewe ndo atarudi nyuma. Kwenda mbele ni nguvu, huwezi kwenda mbele without power.
Tunaenda mbele kwa sababu we have a power, lakini hatuwezi kwenda mbele kama hatuna nini? Hatuna nguvu. Sasa sikia kitu hiki, watu wengi wamepigwa nguvu. Kila unapoona jaribu limeinuka, jua kuna nguvu zinaenda kuisha. Jaribu linanyonya nguvu, jaribu linapunguza nguvu. Ndio maana lazima ujue asili ya nguvu zako ni nini, hata kama upo kwenye jaribu. Amen. Sema jaribu linanyonya nguvu. Sema jaribu linapunguza nguvu. Sema tena jaribu linakausha nguvu. Si tu nguvu za kiroho, mpaka nguvu za kimwili. Unajikuta una nguvu, uko hoi. Mpendwa yuko hoi chakari. Bwana asifiwe, maana jaribu limeinuka kwake. Sikia, hii ni sehemu nyingine ya tatu ambayo jaribu huathiri. Jaribu huathiri nguvu. Usiruhusu nguvu zako ziishe. Sasa ni kwa nini watu wanaishiwa nguvu wapitiapo majaribu? Sababu kubwa ni kwenye nguvu zao hakujaa Mungu. Narudia, sababu kubwa ni kwenye nguvu zao hakujaa Mungu. Kwenye nguvu zao zilijaa uhitaji. Uhitaji ukipigwa kwenye nguvu, nguvu hamna. Nasema kuanzia leo jifunze kuhamisha uhitaji wako, jifunze kuhamisha uhitaji wako, jifunze kuhamisha uhitaji wako. Acha Mungu ajae kwenye moyo, acha Mungu ajae kwenye akili, acha Mungu ajae kwenye nguvu. Sema amen. Watu ambao wakipitia magumu nguvu zinawaisha. Yaani amini amini nawaambia hili. Watu wa namna hao ni watu ambao wamejaza uhitaji wao kwenye hizo nguvu zao kuliko Mungu. Kwa Mungu hana nafasi kwenye nguvu zao. Ndio ukimkuta mpendwa ananuna, mpendwa hana furaha. Eti nikija nimenuna kanisani hivi ndio Mungu ananiona. Nuna, lakini Mungu anaweza asikuone kwa sababu mnuno upelekei kuonekana. Amen. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana lazima ujifunze kumaintain furaha masaa 24. Asili ya kuonekana na Mungu aliye hai ni kumaintain furaha 24 hours kabisa. Ndio maana imeandikwa furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
Amen.
Uje asubuhi utanikuta nina furaha, uje mchana utanikuta nina furaha, uje jioni utanikuta nina furaha, uje usiku utanikuta nina furaha. Nini? Why? Kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima nionekane. Asili namba moja ya mtu anayetaka kuonekana na Mungu ni kufurahi. Ajue kumaintain furaha yake. Ila furaha ikipigwa utashindwa kumaintain. Ombea sana. Sasa furaha ni silaha. Sema furaha. Sema furaha ni silaha ya kumfanya mtu aonekane kwa Mungu.
Aonekane kwa
Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, zungukeni, ikifika mara ya saba mtapiga kelele. Kupiga kelele za huzuni, walipiga kelele za furaha, huku wanaimba furaha. Amen. Walipovuka bahari ya Shamu wakaingia kwenye furaha, wakasema mpanda farasi ameelea baharini. Furaha. Daudi asili ya nguvu zake ni furaha. Japokuwa Sauli alikuwa anamuinda amuue, na muda mwingine amemkosakosa kumuua, lakini furaha ya Bwana haikuweza kuondoka kwake. Amen. Jifunze kulinda furaha kwa damu ya Yesu.
Amen.
Unanielewa vizuri? Mnuno upelekee uonekane na Mungu. Unaweza ukanuna eti ili Mungu akuone leo uko sawa. Ayayayaya. Unaweza ukanuna na Mungu akakuona bado uko sawa, japo wewe unajiona siko sawa. Amen. Jifunze kufurahi. Unapofurahi hata magumu yanakukimbia. Unapofurahi hata mazito yanakukimbia.
Jifunze kumaintain furaha yako kwa jina la Yesu. Usifurahi mbele za watu tu, hata ukiwa mwenyewe furahi. Muda mwingine umekaa mwenyewe ndani, una pray nyimbo, unaanza kucheza. Amen. Unamwambia Bwana, leo mimi ninacheza, acha nigalegale hapa chini. Oh, ninacheza, ninacheza kwa furaha zangu zote, maana furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Amen. Unacheza we, ukitoka unajimwagia maji. Au asema asante Mungu kwa kunijibu. Soon lazima uone muujiza. Kila nipitiapo jaribu, kila nipitiapo jaribu na hali ninayotaka kumwona Mungu kwa chapa. Sema na hali ninayotaka kumwona Mungu kwa chapa, huwa ninaingia ndani, nina pray mziki na ninacheza, ninahakikisha mpaka nimeroa jasho. Kucheza nitacheza, kubimilika nitabimilika, kurukaruka nitarukaruka, hata stepu zisizokuwa za stepu. Amen. Nitacheza tu. Bwana Yesu sifiwe sana. Nikitoka hapo ninamshukuru Mungu. Nikienda kujimwagia maji hivi soon, hata siku tatu huwa hazikai. Yaani hata siku tatu huwa hazikai. Asili ya kutoka kwenye jaribu lako chapchap. Jifunze kumchezea Bwana ukiwa peke yako. Wasiokoka hawana hata uoga, wakisikia vigodoro hata njiani wanacheza. Yaani hajasikia kile kigodoro cha mtaani kwake, kapita mtaa mwingine usiomhusu, lakini ameusikia tu, akicheza tu hivi anajiona poa, na wengine wanamuona anacheza wanamuona yuko poa tu. Lakini mpendwa, akiokoka hata kanisani kweli? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumchezea Bwana ukiwa chumbani kwako. Ninaongea kitu kikubwa wewe. Utakapoanza kupractice, hakutakuwa na kitu kitakachokuzuia. Amen. Na kingine nimejifunza kumaintain furaha yangu katika mwili. Huzuni hainaga nafasi hapa. Amen. Nimejifunza kuimaintain furaha yangu katika mwili. Why? Kwa sababu furaha ni silaha pia ya kuangamiza majaribu. Sema furaha ni silaha ya kuangamiza majaribu. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, usitilie huruma, kwa sababu unaweza ukatilia huruma na Mungu akakuona uko poa tu. Mwambie tena jirani, kaza. Mwambie tena jirani, asili ya kuvuka ni furaha. Jifunze kumaintain furaha yako. Bwana asifiwe. Jifunze kumaintain furaha yako mpaka Mungu aseme hakika mtu wangu huyu nimembadilisha. Shetani akija Jumatano anakukuta na furaha. Shetani akija Ijumaa anakukuta una furaha. Shetani akija Jumapili anakukuta una furaha. Shetani akija jioni anakukuta una furaha. Hey, shetani akija labda alfajiri anakukuta una furaha. Yaani hakipo cha kukukwaza. Kwa nini? Kwa sababu naipenda sheria ya Bwana. Mtu mwenye furaha ana furaha why? Kwa sababu anaipenda sheria ya Bwana. Hakuna kitu cha kumkwaza. Yeye yote amemwachia yeye. Yote amemwachia yeye. Yote amemkabidhi yeye. Alafu anaifuata sheria ya Bwana. Nikasema kitu cha mwisho kinachopigwa ni nafsi. Mtu yoyote apitiaye majaribu na hali sio rafiki, kitu cha kwanza kuathirika ni nafsi, ambapo itakuwa nafsi na vile vingine vitatu, jumla vinne. Nafsi inaathirika. Utakuta mtu anajiongeleshaga ndani kwa ndani, labda kama hujapitia jaribu.
Kuna jaribu ukipitia unaweza ukajikuta unaongea ndani kwa ndani, na muda mwingine unaweza ukajikuta unaongea mpaka nje kabisa, afu unajikuta ndani yako haina amani, ile ndani yako haina furaha, ndani yako ina huzuni, ndani yako ina majonzi. Hata kama nje watu wakakuona unacheka, lakini unajijua mimi ndani yangu haiko poa. Bwana asifiwe. Nafsi sasa, nafsi ikipigwa, jibu pia limepigwa. Why? Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa huyu mtu ameshapigwa ndani, atajionaje? Atajiona opposite. Vile atakavyojiona ndivyo itakavyokuwa. Na mtu mmoja akaniambia, baba, nikamwambia ndio, mimi nina ukimwi. Najisikia aibu kweli kukwambia. Akamwambia sasa unajisikia aibu gani kuniambia, kwani hauna? Nikamwambia kwani hauna? Akaniambia ninao. Nikamwambia sasa aibu gani? Si unao? Eh, ninao. Nikamwambia umeubeba? Akaniambia nimeubeba. Umeupata? Akaniambia nimeupata. Eh. Kwa hiyo upo kwako? Akasema upo kwako. Akasema sawa. Kwa waliona ukimwi Tanzania naye upo. Yaani na mimi nipo kabisa. Huko analia, yaani baba bwana. Nikamwambia sawa. Sawa. Kwa hiyo unayo unatumia dawa? Akaniambia baba, mimi natumia, nataka kuziacha. Amen. Kwa hiyo nawe unapangaga foreni hospitali. Amen. Akaniambia ndio. Unajua kwa nini? Mungu alikuwa ananiambia muulize maswali hivyo. Ninataka nimtengenezee kujikubali ndani, ameshajikataa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nje nikiongea mtu anaweza asielewe. Anaweza akashangaa huyu anaongea nini na huyu. Amen. Lakini ndani Mungu anataka mfanyie counseling kwenye nafsi yake. Ameshajikataa. Nafsi ikijikataa hata kujiua kunatamanika. Nafsi ikijikataa muda mwingine unatamani tu utoke ukajitupe tupe na ovyo, au utoke uyeyuke uende ukaishi kwenye kidunia chako cha wewe na watu wako ambao na watu wa aina yako wewe, ukaishi huko. Nafsi ikijikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi ikijikataa, kuna wakati unaweza ukatembea kwenye viwango vya kujidharau, vya kujiona wewe Yaani uko huko tunajiona kama ni yule anaishi tu basi, kama ni dudu si ni dudu, upo upo. Bwana asifiwe. Why? Nafsi imejikataa. Heshima ya kwanza ya mtu ni mtu kujikubali yeye mwenyewe kwa damu ya Yesu. Haijalishi una hali gani, jikubali hivyo hivyo, jipende, usijichukie. Kuna watu huwa wanajichukiaga mpaka ndani wenyewe, usijichukie. Kuna watu huwa wanajilaumu wenyewe. Hey, come on, usiwahi kujilaumu kwa jambo lolote lile. Bwana asifiwe sana. Jifunze kujifanyia counseling ndani ya ndani. Sasa nikaongea naye hivyo, akajibu akawa analia. Nikamwambia kwa nini unalia, imekugusa sana? Akaniambia baba, sio kwamba imenigusa, lakini nimeanza kuangalia, yani sijajua vipi, ndio kwanza mtoto mdogo, na alikuwa mtoto mdogo tu, kana miaka kama 29, 28. Amen. Bado ni kadogo. Na ana mtoto kama mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia kwa mimi najiona hivyo, nikamwambia jamani, pole. Bado kadogo anafanya hivi. Baba. You know kitu Mungu alichofanya? Nikamwambia kwanza unatakiwa ujikubali ndani. Baba, mimi kujikubali nijikubali vipi? Jikubali ndani. Ah, sawa sawa baba, ngoja nijikubali. Ila anapata tabu. Kwa hiyo nakwambia, kwa kujikubali ninakwambia wewe ndio unajikubali au unakwaje? Kwa nikikwambia inajikubali maana yake ushajikubali. Nikamwambia anza kuponya nafsi yako. Uponyaji wa nafsi unaanzia ndani kwa ndani. Mtu uponya nafsi yake. Unanielewa vizuri? Hem, sema mtu uponya nafsi yake. Pale unapopita eneo ambapo unapata ndani penye shida, ndani yako inaumia. Hey, manake usisubiri uwekewe mkono, come on, jiponye. Huo uponyaji upo kwako, kuachilia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi waga wakikutana na magumu, Uwaga wanahaha, lakini nakuombea kwa jina la Yesu isitokee kwako. Kwa nini? Kwa sababu umekaa kwenye zile principle. Nikaongea naye, unatakiwa kujiponya ndani wewe mwenyewe, amini katika hilo. Akasema sawa. Nikamwambia leo sikuombei, kafanya hilo zoezi kwa muda wa wiki moja. Akasema wiki moja baba. Nikamwambia sikuombei, ila akafanya zoezi la wiki moja, akaanza kwenda. Kwa akawa anatembea, mimi najiponya, najiponya, najiponya. Anajua hivyo ndio kuponya. Najiponya, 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 najiponya. Baadaye nikamwambia, ehe, ukafanyaje kujiponya? Akaniambia nilikuwa naimba tu, ninajiponya, najiponya, najiponya, najiponya. Nikamwambia mwanangu umeelewa vibaya. Amen. Nikaanza kumpa darasa lingine. Amen. Nikamwongezea siku nyingine tena. Akafiti. Sema akafiti. Ndipo nikamwambia sasa njoo nikuwekee mkono. Alafu nikamwambia njoo na kipimio chako. Sema kipimio. Tunakuja hapa hapa kukicheki. Njoo na kipimio chako. Basi akaja na kipimio chake kwenye kimkoba. Amen. Tukakaa, kwa baba akakaa na mtoto wake mwenye kipimio. Amen. Yeah. Basi nikamwekea mkono na nikamwambia haya, angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli akaangalia, si vinaonyesha. Akaona labda kwa sababu nimebeba kimoja. Labda kwa sababu nimebeba kimoja, ngoja nikakichukue kingine. Akakimbia duka la dawa, akaenda kuchukua kila kinania, naona vile vile Mungu amemtendea jambo jipya. Akasema baba, kama utaniruhusu naomba uniruhusu nikimbie niende hospitali. Nikamwambia nenda mwanangu, muujiza utabaki pale pale. Lakini unaweza ukaona kumbe mtu alifungiwa kwenye nini? Nafsi. Kuna mizigo mingine haiwezi kumwacha mtu kama nafsi yake bado imeshikamanishwa na hiyo mizigo. Ndio maana muda mwingine ukiona unaliombea jambo muda mrefu afu moyo wako unaumia. Sio tu moyo, yani unasikia ile ndani yako inaumia. Ndani, ile ndani yako unasikia ndani huzuni, ndani kuumia. Maana hilo jambo limefungamanishwa na nafsi yako. Na hilo jambo lina uhusiano wa moja kwa moja na nafsi yako. Sasa badilisha maombi. Unatakiwa uombe maombi ya kuhamisha hiyo mizigo kutoka kwenye hiyo nafsi imrudie yeye aliyoiattach kwenye nafsi yako. Ndio maana tunakutana na watoto wa Mungu wengi wanaomba lakini watendewi. Why? Kwa sababu kuomba ni kitu rahisi, ila kujibiwa ni kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona unaomba na inakuwa kwenye hiyo hali, unaomba lakini kuna kitu kile unasikia ndani yako unaumia. Yeye unasikia kabisa Yesu, nafsi yangu ninaifunika kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen. Basi tunaendelea tulipoishia jana sasa. Nikasema Kutoka sura ya kwanza ile nilikuambia uandike Kutoka sura ya kwanza, Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Nikakwambia uandike Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15, na mwisho nikakwambia uandike Kutoka sura ya kwanza mstari ule wa 12. Lakini nikakwambia andika kitu hiki, kuna kile kilichotangulia kabla ya kuzaliwa. Kuna kile kilichotangulia kabla ya kuzaliwa. Nikasema kwa nini tunaandika kitu hiki? Hii ndio dawa ya maisha yasiyomtii mtu. Kwa nini maisha yamtii mtu? Na kazi ya maisha ni kutoa ile kitu inayoitwa hatima. Ila kwa nini maisha ya watu wengi hayatoi hatima? Kwa nini maisha ya watu wengi hayatoi kile kitu ambacho Mungu kawekea? Kwa nini? Kipi kinachopea kiburi maisha? Nikasema kuna kitu kinapea kiburi maisha. Na iko kitu kinachopea kiburi maisha ndio kitu kilichotangulia kabla ya kuzaliwa. Yaani kabla ya wewe kuzaliwa kuna kitu kilichotangulia. Iko kilichotangulia ndicho kinachopea maisha kutokukutii, ndicho kinachopea maisha kiburi, ndicho kinachopea maisha kukuchukulia poa poa. Amen. Lakini asili ya kutaka uheshimiwe, yani maisha kuheshimu, Maisha ya kutii, maisha ya nyenyekee kwako, maisha iname kwako, maana yake dili na kile kitu kilichotangulia kabla yako. Karabasakatai. Basi katika hiki kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya kwanza 8:9, Bible inasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili. Huu ni mstari wa 10, ila tuishie hapo hapa mstari wa 8 na wa 9. Kwa hiyo mstari wa 8 na wa 9 unaonyesha kwanza akainuka Farao. Sema Farao asiyemjua Yusufu. Mstari wa 8 na wa 9 unaelezea hivyo. Alafu huyu Farao alipoinuka akasema watu hao wanazidi kuliko sisi, wana nguvu kuliko sisi. Kwa Farao huyu akatoa wazo la kuwatesa wana wa Israeli, akatoa wazo la kuwaminya wana wa Israeli. Naomba unielewe vizuri, nisikuache. Turuke mpaka mstari wa 15. Turuke mpaka mstari wa 15. Bible inasema kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Ebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Listen. Cha kwanza akazaliwa Farao asiyemjua Yusufu. Ina maana yule Farao aliyekuwa anamjua Yusufu alikuwa amewapa uhuru wa Israeli, alikuwa akawafanya kuwa ndugu katika nchi ya ugeni. Lakini kitu cha kwanza cha ajabu cha kushangaza, Bible inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Amen. Manake ule uhuru uliotolewa na yule Farao wa kwanza ukaweza kuondoka, alafu akaleta idea mpya. Idea iliyoleta ni watu hao wanazidi kuliko sisi. Kwa akaleta idea kwamba watu hao wanatakiwa wapunguzwe. Na wakati huo huo akatoka akaenda kuongea na wazalisha wa Misri. Baada ya kuongea nao, lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuua watoto wa kiume. Sema lengo ni kuua watoto wa kiume. Turuke tena, twende mstari wa 22. Nisikuache, hakikisha unanikamata vizuri. Mstari wa 22, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Listen. Akatoa oda kwa wazalisha wa Ibrania, akaona itoshi, akaenda kwa watu wake, yani wa Misri, akawaagiza mtoto wa kiume na atupwe mtoni huyo mtoto wa kiume, ila mtoto wa kike na aishi. Kwenye hii situation, kwenye hii hali, Musa ndo anazaliwa. Tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Kwenye hii situation, kwenye hali na mazingira haya, Musa ndo anazaliwa. Kwa hiyo kabla ya Musa kuzaliwa, Shetani akashaandaa mfumo maalum. Cha kwanza akamuinua Farao. Amen. Asiyemjua nani? Yusufu. Cha pili akamwingia Farao, akafanya tese nini? Wa Israeli. Cha tatu akamwingia auwe watoto wa kiume. Alafu Musa ndo anazaliwa kwenye hiyo hali. Kwa hiyo Musa anakuta kuna kile kilichotangulia. Yaani kazaliwa akakuta kuna sheria kabisa watoto wa kiume wanatakiwa wauliwe.
Alafu akazaliwa akakuta Farao asiyemjua nani? Yusufu. Akakuta akazaliwa Waisraeli wameshafanywa kuwa watumwa. Alafu yeye ndo anazaliwa kwenye hiyo hali. Alafu huyu mtu anayezaliwa kwenye yale ndo ana hatima ya kuwakomboa watu. Mnaelewa vizuri? Huyu mtu ambaye anazaliwa kwenye hii hali ndo ana hatima ya kuwakomboa watu. Kwa hatima ya Waisraeli ilikaa kwa nani? Kwa Musa. Lakini Musa anazaliwa anakuta tayari kainuka Farao asiyemjua nani? Yusufu. Kwa hiyo maana yake Musa anazaliwa ni kweli ana hatima, lakini anazaliwa anakuta tayari kuna chuki na uhasama mkubwa sana. Lakini anazaliwa anakuta vifo kila mahali. Anazaliwa anakuta hatari tupu. Tuseme anazaliwa katikati ya hatari. Hatima. Hii ni case study ya Musa. Yaani ile anazaliwa anakuta kuna formula tayari huko. Yaani kana kwamba Musa hakutakiwa kuwa hai. Ndio maana Musa hakupewa jina. Musa hakupewa jina. Ndio maana anaambiwa maana ya Musa ni aliyetoka majini. Maana hana jina huyu. Wewe umetoka majini, umetoka majini, umetoka majini, umetoka majini. Bwana asifiwe. Yaani hata wazazi wenyewe wakashindwa kumnemu. Alafu akaenda kwa binti Farao kupitia kile kisafina. Binti Farao anamuita wewe umetoka majini, ndio tafsiri ya Musa. Wewe umetoka majini, aliyetoka majini. Kwa kupewa jina. Amen. Ni tendo tuliozaliwa kwa sababu alimchomoa tu kwenye maji. Kikwao ndio Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaweza ukaona mtu anazaliwa kwenye hiyo moment, kuna kile kilichotangulia. Lakini unaweza ukaona maisha ya Musa katika hii formula ambayo imetawala. Maisha ya Musa yalikuwaje? Unaweza ukaona obstacle nyingi sana ziliinuka. Yule yule mfalme ambaye hakumjua Yusufu ndio yule yule mfalme ambaye baadaye alikuwa ameleta changamoto ya kumzuia pia Musa asitoke wapi? Misri na watu wake. Yaani kile kile kilichomzuia kabla yeye kuzaliwa, amen, na baada yeye kuzaliwa ndio kile kile kikaja kumpinga. Kwa sababu katika tumbo la yule mfalme akatoka mtu, yule mtu ndo akawa mpinzani wa nani? Wa Musa. Si unanielewa vizuri? Ayayayaya, naongea kitu kigumu sana. Nataka unielewe. Hii ni case study ya nani? Ya Musa. Musa anazaliwa anakuta tayari kuna sheria, hakuna anayetakiwa kuishi mtoto wa kiume anayezaliwa. Kwa hiyo tafsiri ya Musa itakiwa afe. Kwa hiyo Musa ni kama kafa. Nanielewa vizuri? Kulingana na sheria mtoto wa kiume lazima atupwe majini. Alitupwa kutupwa. Alitupwa majini akawekwa kwenye kisafina. Ulishaifikiria labda kile kisafina kilikuwa kinalenga kimkute binti Farao. Ila ulishaifikiria kitu hiki? Kile kisafina kikapishana na binti Farao. Unadhani Musa huko ingekwaje? Kwa sababu walikiwekea wakijua binti Farao anaoga, wakakielekezea kule. Sasa ulishafikiria labda wanaweka tu binti Farao katoka. Ulishafikiria kitu hiko? Ndio maana katika formula zao tayari walishamuua Musa. Lakini pia katika formula za Mungu aliye hai, Musa yuko hai. Kuna watu wanaweza kukuua kabisa kwenye formula zao. Wanaweza kukuharibu wakakudestroy kwenye formula zao. Lakini katika formula zetu sisi na Mungu wetu tuko hai. Hatuwezi kuharibika. Hiyo ndio tafsiri yake. Akasema mtoto wa kiume na atupwe wapi? Majini. Maana yake akitupwa majini huyo kashakufa. Ina maana katika kwao Musa alishamuua. Kwa imani Musa aliuliwa kwao, na kwa imani Musa alikuwa hai kwetu. Ndio maana unapoona kuna jambo linakutia hofu katika kuua lolote lile la kwako, kuangamiza lolote lile la kwako, unasema hey, kwa imani kweli linaonekana kuangamia katika upande wa kwao, lakini katika upande wa Mungu aliye hai, mimi na Mungu wangu jambo hili liko hai.
Amen.
Si unanielewa vizuri? Jifunze kuflow katika moment. Sasa Musa anazaliwa, anakuta kuna kitu juu ili tabaka. Mwanangu, hakuna asiyezaliwa Hakuna kitu kilichotangulia kabla yake spiritual. Hakuna. Sema hakuna. Sema tena hakuna.
Hakuna.
Sema tena hakuna.
Hakuna.
Hata Yesu mwenyewe anazaliwa, kitu cha kwanza kutokea ni nyota mashariki, afu watu wakaona kuna mfalme amezaliwa katika ulimwengu wa roho. Ila kile kile kilichotokea kikamfikia mpaka Herode. Herode akaanza kumsaka amuue. Hakunaga kitu ambacho mtu anaweza akazaliwa tu group akazaliwa tu bila kitu kumtangulia. Kila mtu ana kitu kilichomtangulia. Amini amini nakueleza hivi. Hakuna mtu ambaye anazaliwa kama hakuna kitu kilichomtangulia. Kila mtu anayezaliwa kuna kitu kilichomtangulia. Hii ni lazima ulimwengu wa roho. Sasa hiki kitu kilichomtangulia mtu ndicho kinachowekaga vita. Kwani alimpiga vita Yesu ni nani? Si ni Herode? Ni nani? Si ni Herode? Lakini ni nani? Si ni wachungaji? Kwani waliona nyota ni nani? Ukisoma Bible inaita ni ma wise men. Amen. Ni wachungaji. Amen. Waliona nyota ni wachungaji. Walikuwa wakichunga huko, wakaona nyota na malaika wa Bwana akatokea akawaambia, hey, kuna mfalme huko. Simaanishi wale wachungaji ndio walimpiga vita, na maanisha watu wa dini ndio walimpiga vita. Ila wametokea kwenye ile ile material ya wachungaji. Si ndio? Alafu angalia wale wachungaji wakarudi mpaka wapi? Yerusalemu. Amen. Wakakutana na Herode wakampasha habari. Herode aliposikia akaanza kumsaka mtoto. Amen. Alafu nakuja kuangalia katika kilicholeta upinzani wakati wa Yesu akiwa mtu mzima anaanza injili nani? Herode alimpinga. Kile kile ambacho kilianza akiwa mdogo ndio kile kile akakutana nacho akiwa mkubwa. Hakunaga upinzani ambao mtu anakutana nao akiwa anajitambua kama ukuanzia udogoni. Kuna aina mbili, aidha ulianzia udogoni, aidha ulianza kabla ya kuzaliwa. Lakini niko hapa katika kabla ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu kile unachopitia ndicho kile ambacho kinakuja kugusa hatima yako. Listen. Farao si ndio akatangaza kwamba watoto wadogo wafe? Jamani, Farao si ndio akatangaza watoto wa kiume wafe? Lakini unakuja kuona nani aliyemsumbua Musa kama sio Farao? Lakini Musa kabla hajazaliwa Farao kashapitishiwa tayari nani? Kashapitisha sheria zake, mtoto afe. Anazaliwa mtoto, anasema watoto tupo mtoni. Na kweli mtoto akawekwa mtoni, maana katika zile formula za Farao itakiwa afe Musa. Ndio maana Musa hana jina. Kiniambia jina la Musa ni Musa, nitakushangaa. Nitakushangaa. Musa hana jina. Jina la Musa tafsiri yake alitoka majini. Maana yake ikachukua tu majini hapo. Kwa hana jina. Naongea chakula kigumu. Amen. Katoka wapi? Majini. Kwa hata jina yenyewe wakampa, wakaona shida kumpa. Hata jina wakaona nini? Wakaona shida kumpa. Katoka majini huyo, katoka majini. Kikwao kutoka majini ndio Musa. Ni sasa na wewe kupika kilugha chenu ni nini afu ndio tuite. Amen. Kwa kikwao kutoka majini ndio nini? Ndio Musa. Aliyetoka wapi? Majini. Kikwao ndio Musa. Kwa hata jina kumpa ni shida. Kwa aliyetoka hapo. Si unanielewa vizuri? Alafu yule mtu akawekwa kwenye maji, maana katika zile formula alishakufa, ila katika formula za Mungu alikuwa hai. Lakini unakuja kuona lile lililoanza kwa Musa, ile ile formula iliyoanza kwa Musa. Kilichoanza kwa Musa kabla Musa hajazaliwa, sheria ikapita Misri nzima, mtoto wa kiume auliwe. Kabla Musa hajazaliwa akainuka Farao asimjua nani? Nani? Yusufu. Alafu yule yule Farao asimjua Yusufu pia alimpinga Musa. Sababu tumboni mwake yule Farao ndo akatoka Farao kumpinga nani? Musa. Sio, unanielewa vizuri? Yesu Kristo wa Nazareti kakiwa kachanga. Kachanga kana ujanja, kana kwamba unaweza ukakazingua. Kakiwa kachanga. Amen. Kachanga kweli kweli.
Kananyonya kachanga, hebu sema kachanga. Nyota yake inatokea mashariki. Tafsiri ya nyota kutokea mashariki, watu wengi wanajua labda ilitokea pale pale Misri, I mean pale pale Israeli. Nyota ilitokea nje ya Israeli. Si unanielewa? Yaani nyota, mtoto kazaliwa Tanzania, alafu nyota ikatokea Kenya. Tunaelewana vizuri? Mtoto kazaliwa wapi? Tanzania. Nyota ikatokea wapi? Kenya. Mtoto kazaliwa Israeli, nyota ikatokea mashariki, mashariki ya Israeli, nyota ndio ikatokea huko. Ndio maana wale watu walikuwa hawapajui huko alipozaliwa huyu mtu wapi, wakapita kuuliza. Bible inasema hivyo, wanapita kuuliza, afu ndo wanapewa taarifa. Kwenye kuuliza uliza, mwisho fanani Herode naye akasikia. Lakini vipi Herode aliyesikia? Kwa Herode anasikia taarifa za mtoto eti ndio kafalme, nga nga nga, ndio anasikia kamezaliwa, kamezaliwa. Yule yule aliyesikia ndio yule yule aliyempinga akiwa mtu mzima. Sio, unaelewa vizuri? Hakuna jambo linalompingaga mtu kama alikuanza kabla ya mtu, hakuna. Narudia tena, hakuna jambo linaloweza kumwekea mtu kizuizi, linaloweza kumwekea mtu vikwazo kama alikuanza hilo kabla ya mtu. Na hilo jambo ndio linalotisha maisha. Maisha asimsikilize huyu mtu. Linalotisha maisha kuwa na kiburi, linalotisha maisha kutomtii mtu. Ukiona maisha ya kutii, kulipo jambo lililoanza kabla ya wewe, lipo. Kasikala pia nikawa nazungumza chakula kigumu sana. Hakuna kitu unachopitia kigumu kama hakikuanza kabla ya wewe. Hakuna kinachokupinga sasa hivi kama hakikuwahi kupinga kabla ya kuzaliwa. Kilishawahi kukupinga. Kila unachokiona sasa hivi ukiwa mtu mzima hivi ni marudio ya kile kilichoanza kabla wewe kujifahamu, kabla ya kujitambua, kabla ya kujielewa. Unanielewa vizuri? Farao alitangaza amri, watoto wa kwanza wafe. Sio watoto wa kwanza tu, watoto wa kiume wafe. Bwana asifiwe. Ndio yule yule Farao ambaye alimpinga Musa. Musa alikuwa na hatima ya kuwatoa watu kutoka kwa Farao kuwapeleka Israeli, kuwatoa watu kutoka katika nchi ya ugeni ya utumwa kuwapeleka kwenye nchi yao. Sio, unanielewa vizuri? Alafu mtoto anazaliwa anamkuta kuna Farao anatoa sheria. Sio, unanielewa vizuri? Ile ile sheria na yule yule mtu, kile kile cheo, ndiye yule yule mtu wa iko cheo aliyekuja kumsumbua Musa. Ukisoma vizuri Kutoka utaona Musa mpaka kuna kipindi anachukia. Anarudi kwa Mungu. Mungu vipi? Mungu vipi? Maana Farao anamzungusha. Kwa kile kile cheo. Kwa sababu Farao ni cheo. Sema Farao ni cheo. Farao ni cheo. Farao sio mtu. Mwambie jirani yako, jirani, Farao sio mtu. Farao ni cheo. Tunaelewana vizuri? Tunaelewa vizuri? Kama huku kwetu rahisi. Amen. Tunaelewana vizuri? Sasa kile kile cheo ambacho kilitangaza akiwa huyu bado hajazaliwa, ndio kile kile cheo kilichokuja kumsumbua Musa. Jamani, narudia tena, huenda hiki chakula kikawa kigeni kwako, ila hakuna changamoto yoyote inayotokea kama ikuanza kabla ya wewe kuzaliwa. Kila kinachokupinga sasa kilisha kupinga kabla ya kuzaliwa. Kilisha operate, kina mizizi. Ndio maana ni muhimu kutembea na maombi ya kila kilichowahi kutokea kabla ya kuzaliwa. Ni muhimu sana kuomba hayo maombi, kutembea kwenye hizo anga kile kilichoibuka kabla ya kuzaliwa. Hebu jitahidi kujifanyia counseling kila siku twapo leo, katika kupiga kila kibaya kilichozukaga kabla ya kuzaliwa.
Kipo, hata kama huoni kipo. Jamani, si tume lugha gani tena? Mwanangu, nakueleza iko kipo. Amen. Hakuna jambo ambalo linamtokea mtu eti alikumwanzia mtu. Kila jambo linalomtokea mtu lilishamwanzia mtu. Hata Mungu mwenyewe anamwambia hivi mwanadamu ya kwamba utarudi nini? Utarudi udongoni. Mungu mwenyewe anamwambia hivi, utarudi udongoni. Si ndio? Mungu ali haya anamwambia utarudi. Sio tu utarudi udongoni, maana yake Mungu pia alimfanya mtu kwa udongo. Kwa kile kile alichokifanya ndicho kile kile akakiapisha kimrudishe chini. Ayayayayay. Mungu akachukua mavumbi akamfanya mtu. Alafu baadaye akamwambia hivi, utarudi wapi? Si unanielewa vizuri? Alifanywa kwa udongo na akarudi udongoni. Kila ambacho unapitia kilianza from beginning kabisa. Hakuna unachopitia kama akikuanzaga kabla ya kuzaliwa. Kila unachopitia kilianza kabla ya kuzaliwa. Samson, mama anaambiwa hivi, sema mama anaambiwa hivi, huyu ni mnadhiri. Sema huyu ni mnadhiri. Wembe, sema wembe usipite kichwani mwake. Kwa hiyo Samson alikuwa anyoe, au kama kunyoa alikuwa tu anazishave tu kwa namna fulani. Amen. Kwa sababu hakutakiwa kupunguza nini? Nywele. Sasa ngoja niongee kitu hiki. Alipopunguza nywele, ila kabla ya kuzaliwa tamko lilishatoka, nywele, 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 nywele. Na lile tamko la nywele likaja kumwangusha Samson. Jamani, hakuna kinachomwanza mtu kama akikuanza. Kila kinachomwanza mtu sasa kilishakuaga kabla ya kuzaliwa, aidha kwa kujua, aidha kwa kutokujua. Kwa aliambiwa wembe usipite, alafu baadaye akaja akaupitisha wembe. Amen. Wanawake, Bwana Mungu awasaidie. Amen. Amen mwanangu. Mungu awasaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnadhiri wa Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza, lile tamko lililomkataza nywele zisipite, wembe usipite, alafu baadaye akanyolewa, alafu nguvu zikaisha. Ila kunyolewa hakukutokeaga tu baada ya kuwa mtu mzima, alishaambiwa mama yake, huyu mtu hatakiwi kunyolewa. Hakuambiwa yeye mtoto, akaambiwa mama, na yeye mwenyewe mtoto alipozaliwa, alipojitambua pia akaambiwa. Sasa kuna vingine ambavyo hatuvisikii, vilishatamkwaga rohoni. Kuna sheria zilishatamkwa rohoni, kuna maneno yalishatamkwa rohoni, yalishapita kabisa rohoni. Sisi tukazaliwa, tunashangaa maisha ni magumu, kumbe kuna kile kilichoanza kabla. Unanielewa vizuri mwanangu? Kuanzia leo badilisha upeo wa maombi yako. Jifunze kuomba kwa namna ya utu uzima. Huu ndio utu uzima wa maombi. Amen. Jifunze kuomba kila kilichotangulia kabla ya wewe, ambacho kinakutenganisha na hatima yako kiharibike mara moja. Kwa sababu kuna vingine vilitangulia kabla ya lengo ni kutenganisha hatima. Kama hii Musa. Musa itakiwa afe. Yaani Musa itakiwa anazaliwa atachukuliwe mtoto atupwe huko. Lakini cha ajabu anazaliwa mtoto anafichwa nyumbani, anafika umri ambao hawezi kufichika, wanamtengenezea kisafina, anayekwa mtoto. Naelewa vizuri. Lakini itakiwa nini? Afe. Kwa kuna vitu vingine lengo lake ni kuua vitu. Ni kuua vitu. Kwa ile nguvu ya kufa ndio maana ikamfanya afe mapema kuliko wengine. Amen. Akaongoza akawafikisha mbali kweli, afa akaondoka. Ndio maana unapojiona una maono makubwa, muda mwingine usishughulikie maono, hebu jishughulikie wewe, maono atakufuata. Si naongea kitu gani? Ukishughulikia maono ukajisahau wewe, utaondoka mapema. Ndio maana Musa akapiga kazi kubwa sana. Alafu ikafika sema akamwambia hivi, Musa, umepona pale? Ili ndio Kanaani.
Anaiona. Yaani ilikuwa inaonekana kwa macho, unaiona ile ndio Kanaani. Hey, lakini hutafika. Muinue Joshua, wewe unaishia hapo. Kwa sababu Musa alikuwa ni mtu ambaye ameitanguliza sana maono, ameitanguliza sana hatima, afu yeye akajisahau. Hata kama una hatima, hata kama una maono, usijisahau wewe kwa jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu. Sema, Mungu wangu, Mungu wangu, kuanzia leo sitajisahau. Sema, kuanzia leo sitajisahau. Andika kitu hiki tumalizie. Kila mtu andika kitu hiki kwanza. Andika, kila hatima ina tangazo la siri. Yaani hakuna hatima inayokosa tangazo la nini? La siri. Kila hatima inalo tangazo lake la nini? La siri. Hilo tangazo la siri ndio kile kilichotangulia kabla ya wewe kuzaliwa. Kwa muda mwingine unatakiwa usimame useme, kila tangazo la siri lililotangulia kabla ya mimi kuzaliwa, lolote lile baya ovu la ibilisi shetani, ninalipangua kwa damu ya Yesu. Sasa andika kitu hiki. Kuna watu wa aina mbili kwenye hatima. Afu mbele eka mtu na watu wa hatima yake. Mtu na watu wa hatima yake. Kila mtu aliye hai anamhitaji mtu. Hakuna mtu asiyemhitaji mtu. Tunahitajiana. Yaani wewe unanihitaji mimi sana, alafu mimi nakuhitaji wewe sana, na wewe unamhitaji mwenzako sana, na mwenzako anakuhitaji wewe sana. Heshimu watu, tunahitajiana sana. Yesu ni Mungu aliye hai, lakini ili aokoe wanadamu akawa mfano wa mtu. Na naelewa vizuri? Hata baada ya yeye kuondoka akaweka mitume, watu. Yesu mwenyewe alitaka nini? Watu. Unanielewa vizuri? Elia njaa imemfika, Mungu anamwambia nenda kwa mama mjane, mtu. Yakobo ameondoka kwa baba yake akakimbilia kwa Labani, mtu. Musa amekimbia kwa Farao akaelekea jangwani, akaenda kwa mtu. Karabasaya. Tunahitajiana. Kuna watu na watu wa hatima. Usilisahau hilo. Unanielewa vizuri? Usilisahau hilo. Sasa andika kitu hiki. Kuna aina mbili ya watu wa hatima. Aina ya kwanza wanaitwa waharibu hatima. Waharibu hatima. Waharibu hatima. Waharibu hatima. Aina ya pili wanaitwa watu wa hatima yako, wale walio wa kwako. Yaani kuna wale wa kwako ambao Mungu alishakuwekeaga, hawa ni wako kwa ajili ya mambo yako ya kiroho na ya kimwili, ni wako kabisa. Hawa wanaitwa wa hatima yako. Alafu kuna watu ambao aina ya kwanza inaitwa waharibu hatima. Usisahau hilo. Nimekwambia hatima inataka watu. Hakunaga hatima inayopungua bila mtu. Hakuna muujiza ambao mtu anaweza katendewa na Mungu aliye pasipo mtu. Pasipo Mtu atahusishwa tu. Yesu anakuja duniani kweli, Mariamu amezaliwa kweli, amen. Akakuwa Mariamu mpaka akaanza mahusiano na Yusufu, amen. Akafikia hatua sasa za ndoa za mwisho kabisa. Mariamu anatokewa na malaika, naambia utazaa mtoto, lakini mtoto akutokea tu pup. Mbingu zilihitaji mtu, Mariamu. Sema mbingu zilihitaji mtu. Mwanangu, wewe unahitaji watu. Ayayayayaya. Narudia, unahitaji watu. Yaani kama unajijua una hatima, labda kama wewe una hatima ndogo, ila kama una hatima kubwa unahitaji watu. Lakini aina zipi za watu? Na kuna hizi aina mbili, nitakuchambulia kwa haraka haraka kisha tuhitimishe. Amen. Mungu aliye hai anao mpango wa kuokoa wanadamu, eti anamtafuta mtu Mariamu. Ndio Yesu anazaliwa, ila Mariamu mtu. Alafu kwa nini Yesu hakuzaliwa kwa mama peke yake bila baba, bali akazaliwa kwa baba na mama, kwa Yusufu na Mariamu? Sio Yusufu akiwa amemwacha Mariamu. Mungu akamwambia Yusufu, simwache, kaa naye. Manake Yesu awe na baba, awe na mtu. Hey, ahudumiwe Bwana kimwili. Tunaelewana vizuri? Hey. Wachungaji wameona nyota, wakaenda kwa Yesu kumuona, wakatoa sadaka watu ili Yesu aandaliwe njia. Yesu aliye hai akahitaji mtu, Yohana. Jamani, hata kama wewe una maono gani, maono yako yanahitaji mtu. Una mipango gani? Mipango yako inahitaji mtu. Mtu ukimtoa kwenye maono, hakuna maono, kama tu huyo mtu akiwa ni mtu wa hatima. Ila mtu asiye wa hatima ukimtoa kwenye maono hana madhara, lakini mtu wa hatima ukimtoa kwenye maono hamna maono. Bwana asifiwe sana. Unahitaji mtu mwanangu, mtu. Ndio maana ukisoma kitabu hiki, andika tu mistari itakusaidia nyumbani. Zaburi 2:8 na Zaburi 43:4 inazungumzia mtu. Mungu anasema mniombe mataifa, sio tu mniombe mataifa, niombeni watu. Ulishawahi kuomba watu wewe? Kama sio tu Baba nitendee, Mungu nitendee, nifanyie. Unajikuta unaomba ya kwako sana. Kuna mambo ya msingi unaacha kuyaombea. Kuna watu wako huko Mashariki ya Kati unatakiwa uwavute waingie kwenye hatima yako. Kuna watu hapo magharibi ya mbali huko unatakiwa uwavute waingie kwenye hatima yako. Unahitaji mtu. Hata Yusufu kuwa waziri mkuu alihitaji mtu. Sikia, kwa nini Yusufu alisingiziwa? Mungu aliruhusu kusingiziwa kwa sababu kusingiziwa kulimkutanisha na watu.
Oh yes, amen.
Sio, unanielewa vizuri? Sikia, alipomtafsiria ndoto yule mtu wa gerezani akamwambia hivi, unikumbuke. Amen. Yule mtu wa gerezani akaenda kwa Farao, kwa sababu ndiye alikuwa mnyweshaji wa Farao. Farao akaota ndoto, akasumbuka huko kwa waganga hola. Ndipo yule mtu akamkumbuka Yusufu. Mtu. Ila yule mtu asingekutana naye kama angekaa pale pale kwa Potifa, asingekutana naye. Sasa ili akutane na mtu wake, Mungu akamchomoa hapo akampeleka gerezani. Na ndio maana muda mwingine unapoona kuna mapito, jua kuna njia ya yule mtu wako aliye sahihi. Amen. Kuna hatua huwezi kuziendea kama ukamisi mtu. Ukuu wa Yusufu ulikuwa ni mtu. Mwanangu, unahitaji watu. Unahitaji watu. Amen. Emsema, nyanyua mkono juu. Sema, Mungu wangu, Mungu wangu, kila mtu uliyepanga nikutane naye ndani ya maisha yangu, haijalishi uko wapi, haijalishi uko bara lipi, haijalishi upo nchi ipi, Haijalishi upo mkoa upi, haijalishi uko pande zipi, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa sababu ni mtu wa hatima yangu, ninamchomoa kwa jina la Yesu na ninamuunganisha kwenye maisha yangu. Huyu ni wangu mimi, hawa ni wangu mimi, kwa jina la Yesu. Usilisahau hilo. Hakuna maono yasiyohitaji mtu. Maono, hatima zinahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu katembea kwenye mikono ya watu tu, waliomsaliti watu, akauzwa kwa ndugu zake, tunasema Waishmaeli, yani akauzwa katika ukoo wa kaka yake. Amen. Kaka yake Ishmaeli, kwa sababu yeye ni wa Isaka, kwa akauzwa katika upande wa nini? Wa Ishmaeli, akaenda pia kwenye mikono ya watu. Mwanangu, usiogope hata pale unapoona umeishi maisha ya watu watu. Amen. Usihofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka kule akaenda kwa Potifa. Akatoka kwa Potifa ili Mungu amchomoe pale, akamkutanisha na mke wa Potifa. Kwa mabaya yanatukutanisha na yale ya kwetu. Nyanyua mikono juu. Sema mabaya yananikutanisha na watu wa kwangu. Sema tena, mabaya yananikutanisha na lile la hatima yangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usiogope unapoona watu wakutendea mabaya. Usihofu, au wapo kwa ajili ya kukupeleka kwenye hatima yako. Usihofu, kuwa imara kwa jina la Yesu. Sasa utasoma katika kitabu hiki, tuanze na hii aina ya kwanza haraka haraka, waharibu hatima. Wafalme wa Kwanza 13, 17, 22. Ile eneo kwa mara ya kwanza ninalisoma ile andiko, moyo wangu uliogopa sana na nikajikuta nimeingiwa na hofu kuu, nikamwogopa Mungu mno. Wafalme wa Kwanza 13, 17, 22. Ikikupendeza waweza kuanzia Wafalme wa Kwanza 13 yote isome. Huyu ni nabii mmoja ambaye Mungu alimtumia kwa vipawa vya hali ya juu na kwa karama ya hali ya juu, mpaka ikafikia sehemu alipokuwa akiwa madhabahuni anatoa sadaka akaprofesai mpaka madhabahu ikapasuka. Alipoprofesai mpaka madhabahu imepasuka, mfalme wa lile eneo akamuona. Alipomuona yule mfalme akamnyoshea mkono mtu wa Mungu. Alipomnyoshea mkono mtu wa Mungu, mkono ukakatika. Mtu wa Mungu hakuukata mkono. Mkono ukakatika kwa sababu alimnyoshea mwenye upako. Mkono ukakatika. Mimi nasema yoyote anayekunyoshea chochote kile akakatike kwa damu ya Yesu. Yoyote anayekunyoshea chochote kile, haijalishi kwa siri au hadharani, kwa jina la Yesu nimepitisha hukumu juu yao. Amen. Mkono ukakatika. Mkono wakati umekatika, yule mfalme ndo akajua huyu mtu bwana, huyu ni wa Mungu. Kuna watu unajua, ili wajue una Mungu lazima wapatikane kwenye madhara makubwa. Hebu sema acha madhara yawapate kwa jina la Yesu, ili wajue nina Mungu aliye hai, ili watambue nina Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Yule mtu wa Mungu akamtazama mfalme, wakati mfalme mkono wake umekatika. Mfalme akaanza kulia, anamsihi mtu wa Mungu amuombee mkono urudi tena. Mtu wa Mungu alichofanya, akauchukua ule mkono ulioanguka akaurudishia mahala pake, mkono ukarudi vizuri. Amen. Mkono umetoka, akaurudishia, huku anamsihi Mungu kwa kumuomba, mkono ukarudi vizuri. Lakini cha ajabu kabisa, yule nabii wa Bwana aliambia hivi na Mungu, usile usinywe. Alafu akaambia hivi na Mungu, njia unayopitia usirudie. Kwa kama kapita njia hii, asiitumie njia hii tena. Katika lile eneo kulikuwa na wana wa manabii. Sema wana wa manabii. Mtu mmoja ambaye alikuwa na watoto, walipokuwepo pale, zile habari walipoziona wakazipeleka kwa baba yao. Walipozipeleka kwa baba yao, baba yao alikuwa ni nabii. Sema baba yao alikuwa ni nabii.
Kwa walipozipeleka habari kwa baba yao, baba yao kwa sababu yeye pia ni nabii, baba yao akatandika punda, akasema ngoja nimfukuzie huyu mtu yuko hapo, akamwelekeza, akaenda mpaka kwa huyu nabii. Huyu nabii kibibilia wakamwita nabii mzee. Kwa nabii mzee akaenda kwa nabii kijana yule ambaye aliambiwa na Mungu usipite kwa njia hii. Alipofika kwa yule nabii kijana, nabii mzee akamwambiaje nabii kijana? Akamwambia mimi pia ni nabii. Roho manabii hutii manabii, lakini heshimu kitu hiki, usitii kama roho akukwambia utii. Sasa akamwambia hivi, Mungu pia amenieleza. Mungu alikwambia usile usinywe, ndiye amenieleza kwamba unatakiwa uje kwangu ule unywe. Akamwambia hivi, tena Mungu amenieleza nisirudie kwa njia niliyokujia. Nabii kijana ndo anamwambia nabii mzee. Nabii mzee anamwambia hapana, Mungu kaniambia unatakiwa turudi kwangu. Tena Biblia inaandika hivi, akamweleza uongo. Imeandikwa hivyo, yani akaongea uongo. Nabii wa watu wanajua nabii kasema, anaelewa nabii kasema, akasema ngoja nirudi. Aliporudi tu Bwana akamwacha, akafika mpaka nyumbani kwa yule nabii mzee, akala chakula. Akiwa kwenye kula chakula, nabii mzee Roho Mtakatifu akamshukia yule yule aliyemkosesha, akashukiwa na Roho Mtakatifu, akamwambia hivi, kwa sababu wewe ukisikia sauti yangu umesikia sauti ya huyu mtu, mwili wako hautaingia kaburini. Amen. Mungu akampiga mauti. Biblia inasema hivi, alipokuwa akirudi akashambuliwa na mnyama na akafa njiani. Ila aliyemkusanisha ni mtu wa Mungu, kwa sababu aliamini ana Mungu. Hey, kuna watu tunaamini wana Mungu. Angalia, angalia mwanangu, angalia, kuwa makini. Kuna huyu nabii ambaye alitumika kwenye vipawa vya hali ya juu, yaani mfalme kunyosha tu kidole mkono unakatika, unatoka, alafu anaurudishia mwenyewe. Unaweza ukaelewa ni alikuwa yupo kwenye high anointing ya namna gani, unaweza ukaelewa. Alafu akakoseshwa kwa kitu kinachoitwa uongo. Kuna watu wanaamini uongo kuliko ukweli. Ukiwaambia ukweli wanaona kama bado hujasema. Ukiongea uongo ndio wanaona yeye umesema. Umekuja anasema yeye nimekuona kuna uko makaburini, makaburini, anasema yeah, huu ni kweli. Niko makaburini, yes. Anaamini hivyo. Lakini ukimwambia ukweli anakataa. Kuwa makini, hizi ni siku za mwisho. Kuna watu wanadumu katika kweli, wapo kweli ndani ya mwili wa Kristo, na kuna watu wanadumu katika uongo, wapo kweli kwenye mwili wa Kristo. Kuna mtu mmoja akanishuhudia, akanishangaza kweli, akaniambia kile nilichokuwa nikimwambia prophet ndicho kile ambacho alichokuwa akikitamka kwa mtu. Kwa anampelekea taarifa iko hivi na hivi, alafu yeye ndo anapeleka kwa mtu, alafu mtu anajua ni Bwana kasema, lakini kumbe ni taarifa ambayo kapewa. Mwanangu, tulia. Amen. Haijalishi tuko wangapi, lakini nitasimamia kweli kwa damu ya Yesu. Amen. Ni siku za mwisho zimeisha. Kuwa makini wewe. Amen. Unanielewa vizuri? Kuwa makini. Hata unayemwita mpendwa, kuwa naye makini. Unayemwita huyu ana Mungu amejazwa Roho Mtakatifu, kuwa naye makini. Akamkosesha mtu wa Mungu, afu mtu wa Mungu kafa, afu huyu ajabu ajabu akaishi, afu kwanza mzee. Amen. Kuwa makini, kuna watu wanaweza kukukosesha wewe. Mnyanyua mkono juu, sema kila aliyetumwa kuja kunikosanisha na hatima yangu, huyo aliyetumwa ninampepesua na kumwangusha bondeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aliyetumwa kuja kunikosanisha na hatima yangu, huyo aliyetumwa ninampepesua kumwangusha kwa jina la Yesu, Jina la Yesu.
Kila aliyeingia ndani ya maisha yangu kuharibu hatima yangu, kuharibu maono yangu, ninamfuta kwa damu ya Yesu.
Kila aliyeingia ndani ya maisha kuharibu hatima yangu, kuharibu maono yangu, Namfuta kwa damu ya Yesu.
Unaweza ukaconnect kitu hiki na mambo ya roho, lakini kitu hiki pia kinaweza kuwa connected kwa mambo ya mwilini. Usisahau, kuna watu ukiwa nao maendeleo hayapo. Kuna watu ukiwa nayo kila siku uko pale pale.
Kuna watu ukiwa nao wanaua vyote vya kwako. Listen, Yona alipokutana na wale watu waelekea Tarshishi, Biblia inasema hivi, wakapata misukosuko. Kuna watu ukiingia nao lazima tu misukosuko itokee. Amen. Kuna watu ukiwa nao misukosuko lazima itokee. Amen. Ndio maana Yona alipoulizwa tukufanye nini, akasema mnitupe. Maana yake ni nini? Asiye sahihi ni lazima atupwe kwa jina la Yesu. Kibibilia Yona kuwa sahihi kwao. Amen. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kila asiye sahihi ndani ya maisha yangu ninamtupilia mbali kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wakamkamate na kunitenganisha naye na kumtupilia mbali kwa jina la Yesu. Listen. Alafu kuna watu wanaozuia watu wa hatima. Yaani kuna watu ukiwa nao, kuna watu wa hatima huwezi kuwa nao. Amen. Hawa ni watu wanaozuia wale watu wa hatima. Bible inasema kwamba Yakobo alipokutana na Labani, Labani alibarikiwa, Labani aliongezeka, alafu Yakobo mwenyewe akaneemeka. Amen. Kuna neema ya kuneemeka mpaka ukutane na hatima yako. Unanielewa vizuri? Alafu kuna yule hatima yako ambaye akija kwako lazima maisha yako pia yabadilike. Amen. Si maisha ya kimwili tu, mpaka maisha ya kiroho pia. Amen. Lazima ulijue hilo. Hawa ndio wanaitwa wale wa hatima yako. Sasa yule asiye wa hatima akawa ndani ya mtu. Yule mtu asiye wa hatima akiwa kwa mtu anazuia watu wa hatima wa huyu mtu. Amen. Nyanyua mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye anazuia watu wa hatima ndani ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninamlipua, ninamwangusha, ninamsambaratisha. Sema fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Waweza kusimama. Karabasakatayaba. Lakini kwenye watu wa hatima utatumia andiko hili la Wafalme wa Pili 2:9. Biblia inasema hivi, Elisha akaambiwa na Eliya, omba lolote. Eliya akasema hivi, I mean Elisha akasema ninataka roho yako. Watu wa hatima, wale watu wako wa hatima wanatembea kwenye roho yako, wanajaa kwenye roho yako. Kuna watu lazima wajae kwenye roho yako ili uanze kuona matokeo. Alafu sikia, hakuna mtu aliyekosa kazi. Hakuna mtu aliyekosa kazi ya kufanya ndani ya maisha ya mtu. Haijalishi ni mtu wa hatima namna gani, hata kama aonekane akifanya au akitenda. Kila mtu ni kwa ajili ya akiba ya baadaye. Narudia tena, kila mtu ni kwa ajili ya akiba ya baadaye. Ndio maana Farao akamwambia Yusufu ya kwamba nitakuweka wewe juu ya mambo haya yote kwa ajili ya hili tukio la miaka 7 ya njaa, kwa sababu Yusufu alikuwa ni akiba ya watu wa Misri. Kila mtu ana jambo la kufanya kwa ajili ya maisha yako. Usimdharau mtu kwa nje, usimdharau mtu kwa kumwona tu. Wengine hawaelewekagi tu kwa sasa, lakini wao Mungu amewaandaa kwa ajili ya wakati ujao. Wengine kwa wakati huu ukiwatazama wanaona kabisa hamna kitu, lakini Mungu amewaweka kwa ajili ya wakati ujao. Listen, listen, listen. Huwezi kumwacha mtu yule wa hatima, lazima ulijue hilo. Na ili ufahamu huyu ni wa hatima au sio wa hatima, tumia tu ili ombi. Sema kama ni wa hatima, amen, kama ni wa hatima basi ninajiunganisha naye. Amen. Na unasema Mungu, ninapitisha malaika wako kwenye watu wote wanaonizunguka. Ninapitisha malaika wako kwenye watu wote wanaonizunguka, wanaonizunguka rohoni, wanaonizunguka mwilini. Ninawapitisha malaika wako, wakifika huko waende wakalete, waende wakawalete wale wa hatima yangu, na wale wasio hatima yangu wakayeyuke upesi. Utashangaa kitu Mungu ataenda kutenda. Uta experience nguvu ambayo hukuwahi kuiona kwa ghafla. Na maombi haya muda mwingine unaweza ukashangaa kama hajibiwi hivi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo utakavyoanza kuona mchujo mkubwa ukipita kwako. Amen. Heshimu watu. Kuna watu ukiwaona hivi hawalingani kabisa, Lakini Mungu amewaweka kwa ajili ya kesho yako. Kuna watu maalum kwa ajili ya kesho yako. Come on. Kuna watu maalum kwa ajili ya kesho yako. Ukiona hata mtu ambaye haeleweki, sio tu unaachana tu na mtu hivi hivi. Amen. Tumia akili sana mwanangu. Amen. Ufahamu ingie kwako kama ni hatima yako. Haijalishi hata kama haeleweki, lakini Mungu amemweka kwa ajili ya kesho yako. Labda tu asiwe kama ni mtu wa hatima. Kama sio mtu wa hatima, maana yake huyu hata akija katika kesho yako hana faida, maana sio wa hatima. Lakini yule wa hatima yako, hata kama sasa eleweki, hata kama sasa yupo yupo, ila yule wa hatima yako ni kwa ajili ya kesho yako, kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Waweze kusimama juu. Sema, Mungu wangu, Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Kile ulichoweka ndani yangu kinahitaji watu wa hatima. Kile ulichoweka juu yangu kinahitaji watu wa hatima. Kile ulichoniwekea kinahitaji watu wa hatima. Hey, Mungu. Hey, Mungu. Nipatie watu wa hatima kwa ajili ya hiki ulichoweka ndani yangu, kwa ajili ya hiki ulichoniwekea, nipatie watu wa hatima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Mwambie Mungu, nipatie watu wa hatima, nipatie watu wa hatima kwa ajili ya hiki ulichoniwekea, kwa ajili ya hili kusudi lako, kwa ajili ya haya maono yangu, nipatie watu wa hatima. Yeah, nipatie wale watu ulioniandalia hata kabla ya mimi kuzaliwa, nipatie wale watu ambao uliniandalia hata kabla ya ulimwengu huu, nipatie wale watu ulioniandalia hata kabla ya misingi ya dunia hii. Maana wewe ni Mungu unayetoa watu wa hatima. Rebose papa papa ya rapasaya rabasakata ya badaraya ya raboshakarabasaya repa papa papa papa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kama wako mashariki, watu wangu wa hatima ninawaita by fire. Kama wako magharibi, watu wangu wa hatima ninawaita by fire. Kama wako kaskazini, watu wangu wa hatima ninawaita by fire. Kama wapo kusini, watu wangu wa hatima ninawaita by fire. Kwa jina la Yesu. Waite, waite, waite ndani ya maisha yako. Waite, waite, waite ndani ya maisha yako. Waharakishe miguu wakimbilie maisha yako. Waharakishe miguu wakimbilie ndani yako. Waharakishe miguu wakimbilie eneo lako. Waite, waite watu wa hatima yako. Waite, waite, waite. Rapasa ya badarabaya. Reposha karapasa ya. Yera baba baba baba. Yerama ya makarataya. Barabose baramakaya. Repopopopopopopopo. Ekarabasaya mayara. Rebose pora makanduria. Enkaramandere pandardia. Parabode badizakataya. Re pa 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 pa. Jimekederia. Paranta makradia. Harapasaya kataya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mimi ni mtu wa hatima. Ninao watu wa hatima. Sema mimi ni mtu wa hatima. Ninao watu wa hatima. Na watu wa hatima yangu wataniandamia. Nimeharakisha miguu yao itanikimbilia. Nimeharakisha miguu yao itanifuatia. Nimeharakisha miguu yao itakuwa pamoja nami. Hakuna kunitenga na watu wa hatima yangu. By fire. Ya. Hakuna kunitenga na watu wa hatima yangu, maana nimekubaliwa na Bwana. Katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen.